Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala jamiil anbiyai wal mursalin sayyima ala man dana fatadalla faqana qaba kausaini au adna sayyidil anbiyai wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam aljali lisadiqi alqulubi walfatihu lihadhaini alghuyubi almurai lilqalbati alhuda ba'da an ghasha adh-dhalam aljahala basairi alqulubi. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tukaweza kufika katika kikao hichi adhim sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha siku ya leo baada ya kumaliza dua ya Jumapili hapa kituoni kwetu, watu katika miji mbalimbali, watu katika maeneo mbalimbali ambao walikuja leo katika dua hapa Vikindu, tumemaliza dua yetu kwa salama, na Mwenyezi Mungu alituonesha leo nguvu ya Qur'ani kwa yule ambaye aliyehudhuria katika dua ya leo, ameona nguvu ya Qur'ani inavyofanya kazi na jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ana nguvu kuliko majini au kuliko uchawi au kuliko hasadi au kuliko mtihani wote ambao uliokuwa nao. Kwa aliyekuja akaona kwa macho nini kimefanyika leo, basi sidhani kama atakosa siku ya Jumapili ambayo tumeandaa dua maalum hapa ofisini kwetu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali. Watu wa aina gani? Kuna watu ambao nitawataja, tunawahitaji kwamba hawa na wao wafike Vikindu siku ya tarehe 3 mwezi wa Januari biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuwa siku ya Jumapili hapa ofisini kwetu Vikindu kwa ajili ya dua au kuwafanyia dua hii ambayo nitakuja kuelezea leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunahitaji watu ambao wana matatizo ya sihir au wana matatizo ya uchawi, ambao wana matatizo ya nuksi, wana matatizo ambayo ya kutupiwa vitu, sihrin maarushi, vitu vya kutupiwa. Lakini vile vile watu ambao wanaishi katika miji mbalimbali, labda mtu uko Marekani, uko Ulaya, uko mashariki, uko kaskazini, uko kusini, lakini pengine na wewe upo katika mji ule una shida katika shida ambazo nimezitaja, labda usiku unaota unalishwa, kuna mambo yamefungika, una kazi, unateseka, basi na wewe vile vile utaingia katika dua yetu ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna namba yetu hii ambayo inapita ya M-Pesa, unaweza ukachangia sadaka yako ukatuma na jina lako, au ukaja kwa namba yangu ya WhatsApp ukasema mimi shekhe, nimeona na mimi siku ya tarehe 3 katika dua hiyo ambayo mtakuja kuifanya, basi na mimi insha Allah na matatizo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, kwa hiyo naomba shekhe na mimi nijumuishe katika dua hiyo, basi insha Allah utapewa taratibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini nasisitiza kwa wale watu wanaoishi katika nchi ya Tanzania, wanaishi katika mikoa ya Tanzania au wanaishi katika maeneo mfano wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya nani, wanaishi labda Mbagala, wanaishi Keko, wanaishi Tandika, wanaishi Kigamboni, wanaishi Mkuranga. Hawa wote wanatakiwa wao wenyewe wafike katika siku ya tukio lenyewe ambao ni tarehe 3 biidhnillahi tabaraka taala. Kutakuwa kuna kitu gani? Jambo la kwanza, kutakuwa kuna dua na mashekhe mbalimbali ambao watahudhuria katika dua hiyo, lakini vile vile kutakuwa kuna dua kubwa ambayo itasababisha mtu kutoka pale biidhnillahi tabaraka wa taala kwa matatizo ambayo aliyokuwa nayo, ama mtihani wa majini, uchawi, hasadi, sihri, kumuondokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna dua za aina nyingi na mashekhe watasoma visomo vikubwa kabisa, na tunatarajia biidhnillahi kufanya walau kafara, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo yetu yale ambayo tumetia nia, na hii haina shida kuchinja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yudabbihu bighairi llah, lakini kuna watu wanachinja hawamchinjii kwa sababu ya Allah, wanachinja kwa sababu ya jini, wanachinja kwa sababu ya kafara za kishetani, wanachinja kwa sababu wana sacrifice mitihani. Lakini sisi siku ya tarehe 3 hapa Vikindu Basi biidhnillahi tabaraka taala usikose wewe ufike na familia yako, ili mradi kuondosha matatizo na Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Na kama wewe mtu wa nje au upo nje ya nchi unahitaji na wewe kimwili hupo, lakini kiroho tupo nawe, basi inshallah namba yangu ya WhatsApp inapita, namba yetu ya M-Pesa inapita, inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuzungumza na ukapewa taratibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tutaelezea matatizo ya vifungo vya kichawi, yani matatizo ya vifungo vya kichawi. Sina haja ya kuelezea uchawi nini, kwa sababu mada zangu au kifungua katika YouTube yetu inshallah biidhnillahi utaona nimeelezea kwa kina kirefu sana nini uchawi, unasumbua aina gani, unasumbua vipi, kwa nini uchawi unampata mwanadamu, mwanadamu akipata uchawi ajitibu katika njia gani, kuna dawa gani utumie ili kuondosha sihri, kuna visomo gani ufanye. Kwa hiyo nimeelezea vitu vingi sana, lakini leo tutakuja kuelezea vifungo vya kichawi ambavyo anavyopata mwanadamu na njia sahihi ya kuweza kuvitoa vifungo vile kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, nini kifungo? Nikisema kifungo, maana yake mtu kuwa katika dhima au kuwa katika mamlaka fulani, kwamba wewe upo ndani, huwezi kutoka wala huwezi kufanya shughuli zako za kawaida, kwa maana kwamba wewe unakuwa ni kama mtu ambaye upo ndani au unaongozwa katika hukumu fulani. Kwa hiyo wewe unakuwa unaitwa kama mfungwa au upo katika kifungo. Lakini mimi sikielezea kifungo hichi, na kuelezea kifungo ambacho anachokupa mchawi katika maisha yako. Mchawi anaweza akakufunga kazi, mchawi akakufunga uzazi, mchawi akakutesa katika ndoto, mchawi akasababisha wewe kwamba usiolewe, mchawi akakufunga kwamba wewe usizae, mchawi akakufunga wewe usipate kazi. Kwa hiyo hivi ni vifungo ambavyo nakwenda kuvielezea. Lakini vipi mtu akipata vifungo hivi kutumiwa na huyu mchawi, aepukane naye kwa namna gani, au avitoe vipi vifungo hivyo? Sababu tayari vishakuwa ni vitu ambavyo kwake ni mtihani, kwa sababu vinajificha, hawezi kuviona katika mazingira ya kawaida. Yeye anaona tu katika maisha mambo hayaendi, akitafuta hamna kitu, anateseka na maisha, yupo katika maisha, mara anaona nyoka, mara anaua nyoka usingizini, mara halali usiku, mara kitu kinatembea, mara kalishwa kitu. Kwa hiyo anafungwa katika njia mbalimbali. A'lamu, jua ndugu yangu, anna asba'ana wal muhallafina ikhtalafu fi haqiqati as-sahr. Maulama na watu ambao wataalamu wa mambo ya tiba za mambo haya ya kichawi wamehtilafiana katika jambo hili, wa annahu hal lahu haqiqatan min ma'tamin tawaffaha kaba'dhu kalamatin fi dhalika. Wengine wakasema haya mambo ya kichawi au haya mambo ya kichawi kweli yanaweza kumfunga mtu moja kwa moja, lakini wengine wakasema kwamba hayawezi kumfunga mtu moja kwa moja isipokuwa tu pale ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimpa mtu kwamba labda wewe Allah akitaka urogwe, kwa mfano labda uko Ulaya, lakini Mungu akitaka urogwe, labda anayekoroga labda yuko Afrika, anayekoroga labda yuko Arabuni, anayekoroga kama yupo labda mkoa fulani au yuko katika maeneo mbalimbali, lakini yale marogo yake ili wewe yakufike, basi lazima hapa itoke idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akitoa idhini Allah, wewe ndio unapata yale madhila. Kwa hiyo hapo amesema kwamba mwanachuoni kwamba baadhi kwamba wanasema kwamba lazima idhini itoke kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengine wakasema kwamba Mwenyezi Mungu vile vile anaweza kutoa idhini ya mtihani kwako. Yaani unaweza kupata vifungo vya kichawi, ukapata matatizo ya kichawi, lakini ikawa mtihani kwako unatizamwa, imma shakiran wa imma kafura, utashukuru au utakufuru. Kwa hiyo yote ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa mja wake katika mitihani mbalimbali. Qala Quddus, akasema Quddus, idha aqra anna sahara faqtulu bis-sahara mutaammadan, anna sahara yuqtalu alwajhu. Uchawi au mtu ambaye kafungwa uchawi unaweza kumletea madhila makubwa, au madhila hayo awe hajui jinsi gani ya kuweza kuyafungua mpaka ipatikane tiba kubwa, mpaka lipatikane jambo adhim la kuweza kumsaidia katika hali za dawa, katika hali za dua. Na je, dua gani ya kumsaidia mtu ambaye amefungwa katika vifungo vya uchawi? Waqala al-alamatu nurullahi muraqadahu, akasema Imamu alamatu nurullahi muqaddahu, as-sihri, huu uchawi, aqadun waramiyu, ni kifungo kinachowekwa, kalamun, kinachotamkwa, yatakallama bihi, kinatamkwa kifungo hicho na mchawi, au yaktubu bihi, au kinaandikwa.
Au ya'mal shay'an, au kinaandikwa kwenye kitu, au mtu anafanya kitu. Ina maana hapa kuna mambo matatu yametajwa kwamba mtu anaweza akafungwa kwa kutumia uchawi wa kutengeneza, kwa mfano chungu mpaka matango, tango, nazi, sawa misumari, vifungo vyote hivi, misumari, labda akaenda katika mbuyu akaweka msumari ili ufungwe, akafikia kitu ardhini, hirzi, akaenda kwenye mto akanuia, akatupa hirizi ili wewe labda usifanikiwe. Kwa hiyo hiki ni aqwaramiu, na maneno ya kurumia, maanake ananuia kwamba huyu afungwe labda asizae, yani ananuia. Lakini wabil kalam, na uchawi vifungo vingine vinatokana na maneno kutamka tu. Yani mtu anaweza akakutamkia bwana, wewe wallahi ufanikiwi katika maisha yako, utahangaika west, north, south, lakini hutafanikiwa. Ina maana tayari ametamka neno lile, kwa lile neno anakwenda kulishughulikia. Aidha atatumia mchawi, atatumia jini, atatumia mwanadamu wa kawaida, ili mradi kuleta lile jambo litimie. Na kweli katamka neno lile, tangu alivyokutamkia, tangu alivyokufunga kwa mdomo wake mwenyewe, basi yale mambo yanajitokeza kwako katika maisha. Ndio unaona mporomoko wa maisha yako, mitihani unaipata, unadhalilika katika kutafuta, huna unachokipata, ukipata wewe mashaka, kwa sababu tayari ametamka katika hali mbalimbali. Au yaktubu, au anaweza kuandika. Nikisema kuandika, anaweza mtu kufungwa kutumia matarasimu, yale makaratasi maalum ambayo anaweza kuandika jina lako, jina la mama yako, jina la babu yako, alafu akatumia na ramli mbalimbali, alafu akatundika labda katika madufuna fi shajara, akatunga akazika kwenye mti, au akazika kwenye sehemu ya labda njia, au akazika maeneo tofauti. Tayari ameshaandika, na maana anakukusudia hasa. Sasa utajiuliza we, mimi niko Marekani, mimi niko Arabuni, mimi niko huku Asia, niko Ujerumani Mashariki, niko nchi ya mbali, anawezaje huyu mtu mimi akanifanyia madhara? Ndiyo, akishakuandika jina lako, akishakuandika familia yako, akishakuandika na wewe, basi hata kama uko Kenya, hata kama uko Kisumu, hata kama uko Malindi, hata kama uko hapo kwa ndugu zangu hapo nani Bakarani, hapo Bakarani, hapo Likoni hapo, basi wallahi alazim uchawi ule utakufika ni avonuia, ndo itakufika madhara yale, illa biidhnillah, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake kwamba wewe usiathirike. Lakini yuathara fi badani almashuri, kwa hiyo yale mambo atakayoyafanya au vile vifungo vitaathari, vitaleta athari katika mwili wa yule aliyemkusudiwa. Ndio vinaingia vile vifungo kama vifungo vya uzazi, vifungo vya sehemu ya siri. Mwanamume anaweza akawa anaishi vizuri na mkewe, lakini akifika kwenye tendo la ndoa, akitaka kufanya jimai tu, basi mwanamume nguvu zake zinapotea, na anajiuliza kwa nini mimi nikitaka kumwendea mke wangu, lakini nikifika pale basi tayari sifai tena. Ina maana pengine alifungwa kifungo cha ndani ya ndoa. Lakini mwanamke vile vile anaweza kuwa anamtamani mumewe vizuri, lakini akifanya kile kitendo huwa hamu hazimjii. Ina maana kuna mtu labda alimfunga katika njia za uchawi, usiku anaota labda anapiga nyoka, anaota labda anaingiliwa, anaota labda anazaa, anaota labda kuna watu wanamfukuza, anaota anakuwa hana raha katika mtihani wa maisha. Kwa hiyo yote ni matatizo ambayo mtu anaweza kukumbana nayo. Watafarika baina alrajuli walimraatin wa ba'dha ahaduhuma lisaibatun wa mahabba, lakini mtu anaweza kufungwa akafarikiana na mkewe na mumewe kwa sababu ya mambo ya uchawi. Thumma qala, kisha akasema, wasihri, uchawi au huu uchawi ambao nauelezea, vifungo vya uchawi, alladhi yuhibbu fihi alqatli, unaweza kusababishia matatizo ya mtu kupoteza maisha. Kwa nini nakwama hapa ili watu wanielewe vizuri? Uchawi unasababisha kupoteza maisha. Anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dhaikatul mauti, anayeua ni Mwenyezi Mungu. Lakini mchawi anaweza kuleta visababishi vya ajali, visababishi vya matatizo ambayo akafanya. Kwa mfano, labda unaweza kuwa unaendesha gari lakini ukaona sasa kama barabara hiyo hapo, lakini ukawa barabara huioni, ukaenda ukavamia mti. Labda mtu akakudhamiria kwamba wewe huyu nakwenda katika mbuyu, nakwenda kugonga hapa apate ajali, basi ukapata mtihani ule, ndio ikasababisha pengine ile ajali, ndio ukaondoka na Mungu akachukua roho yake sababu ya ule uchawi ambao unafanyiwa. Haya yote siku ya tarehe 3 biidhnillahi tabaraka wa taala, ndio tunataka tuanzie hapa, ili mradi Mwenyezi Mungu atukubalie dua ile, na tunasema kwamba dua itakwenda na mambo haya. Kwa hiyo wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, biidhnillah umebarikiwa, umesubscribe channel yetu hii, wallahi alazim, ili kuondokana na matatizo haya ya vifungo vya kichawi, Fika Vikindu. Sasa utajiuliza, Shekhe, Vikindu ni sehemu gani? Napanda gari wapi? Kama unatokea Kariakoo, panda gari shuka Magogo Matatu, panda gari la Kisemvule, mwambie nishushe Magogo Matatu. Kama unatokea labda Ilala, unatokea Magomeni, unatokea Kawe, unatokea Mbagala, unatokea maeneo ya Keko, maeneo ya Tabata, wewe panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie nishushe Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba katika dua. Siku ya tarehe 3 ni siku ambayo ya free holiday, hakuna kazi. Njoo Vikindu kwa uwezo wa Allah, tuje tuombe dua pamoja. Utanikuta mimi live biidhnillahi tabaraka taala, na mashehe utawakuta tunafanya dua kubwa kwa ajili ya matatizo haya. Nitaelezea matatizo yote ambayo tunakwenda kuyafanya dua siku ya Jumapili. Leo ninaanza na hiki kifungo cha wachawi. Kwa hiyo inshallah, na wewe ambaye upo nje ya nchi, labda unasumbuliwa na matatizo haya, labda uko Oman, uko Qatar, uko Kenya, sawa, uko Rwanda, Burundi, uko katika nchi ya Omani, upo katika nchi ya la United Arabic Emirates, labda uko Qatar, uko Bujumbura, uko Djibouti, uko United States yote ile, uko Carolina, sijui uko California, uko New York City, uko Jerumani Magharibi, uko Jerumani Mashariki, uko Uingereza, sawa, uko Omani, basi wallahi alazim wewe utakuja namba yako kwa WhatsApp. Nifate WhatsApp, niambie jina langu Sheikh mimi hilo, sadaka yangu mimi nitoe kwa njia gani? Basi inshallah utatoa sadaka yako, kwa sababu kutakuwa kuna mashehe pale, walau maji uchangie, walau chochote mashehe, angalau chakula chao, angalau chochote kile ambacho Allah atakuwezesha katika dua hii. Lakini kama una ndugu yako, una jamaa yako ambaye yuko Tanzania, mwambie bana, mimi nakusihi ndugu yangu, hebu tarehe 3 inua mguu nenda kwa Sheikh Damba, nimemsikia yuko Tanzania anasema anafanya dua kubwa kumuomba Allah pale ofisini kwake Vikindu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo yuktal, mtu anaweza akauliwa katika njia za kishirikina ambazo mtu yule sasa anakufa kweli? Hapana, anayeua ni Mwenyezi Mungu. Kuna mazingira fulani tu huwa yanafanyika pale ili mradi yule mtu aonekane kama amefariki. Hii ni mada nyingine, ni pana, sina muda kuelezea leo, nitakuja kuelezea siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Huwa ma yu'addu fil arbi sa'ir kama nuqulu al-Amawi fi ma'arifati ad-du'ai sawa'ir. Lakini maarifa ya kujua hasa uchawi umeingiaje ndani ya mwili, sio wote ambao watajua uchawi umepenya vipi, lakini kuna dalili ambazo utajua kwamba sasa mimi na dalili, kwa dalili hizi basi tayari hapa nishaingia katika mtihani wa kichawi, hapa sina jinsi ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. In kana lisahara, ikiwa uchawi alkimiai ni maneno au ni alama au ni manuizi au ni bukhuri au ni kutamka au ni vitendo kabisa, bitalaqala bidhaiti alkabairati zaji, yanakuja maneno yale ili kumfanyia ubaya yule mkusudiwa ambaye amekusudiwa ndani ya maisha yake. Wewe hata ukiwa Ulaya, mtu akikusudia katika maisha yako kukutia uchawi, basi lazima utakufika katika hali ile. Walbaidhul muraddi aladhani, kama ulikuwa unang'ara, ulikuwa mwili wako mzuri, ulikuwa una maisha mazuri, basi utakuwa labda wewe al-aswadi, utakuwa utaingia kiza na kifungo cha kazi na kifungo cha elimu yako. Kama una PhD, una master, umesoma, unajiona wewe labda uko vizuri, lakini wallahi alazim, kama tafalu jihalata sabab aljawhari habaan mansura, anaweza akakusababishia mchawi ukapata kifungo kilichokuwa kifungo kile huna utakachopata katika hali yako ya maisha. Wallahi alazim, biidhnillahi jalla wa ala, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulichokifanya leo kilikuwa kikubwa na watu walikishuhudia, na ndo hicho hicho tutakuja kuzidisha siku ya tarehe 3 hapa Vikindu. Ndugu yangu ambaye unasikiliza channel yetu ya Nuru Cinema, ambaye unafuatilia uko katika nchi mbalimbali, sitaki ukose jina lako kuingia wewe na familia yako katika dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa hal lahu haqiqatun mimma tukhillu ala sihr, lakini je, hakika gani kwamba sihr inaweza kuingia ya kufungwa? Basi anasema ma yahsala bimuhafadhati alkawaqib. Jambo la kwanza lazima mtu atumie nyota, mtu lazima atumie kukufunga, kutumia jina lako, analikamata jina lako, analifunga jina lako, ruhaniyatiha biadhaim, anachukua maruhaniyatul ghadhaim, wale mashetani wanajiita maruhani, wale majini, analifunga jina lako kwamba wewe unaitwa Ali bin Ali bin Muhammad bin Qaisi, analifunga jina lako lile na jina la mama yako. Kama ulikuwa unaitwa Fatma, anakufunga. Akishakukufunga hapo, kala Ibnu Jazami Akasema Ibn Jazami, minhu ma yuakhadha min at-talasimati, ndo ambao wanatumia talasimu kuandika lile jina lako. Ina maana mtu akiamua kukufunga uchawi lazima atumie talasimu na kulifunga jina lako. Katabaha almunanqus fi suratun aqarib, madegramu hayo au matalasimu hayo yanachorwa degram la al-aqarib. Huyu tunasema tunamuita al-aqarib ni mnyama maalum mfano wa spider, anaitwa nge. Anaitwa nge. Kwa hiyo nge yule anachukuliwa, nge anatengenezwa, anatiwa na madawa yule nge, alafu akishakutiwa na madawa yule nge, anakuja mchawi anatamka maneno, alafu analeta kile kifungo kiingie ndani ya mwili. Sasa inategemea akiamua kukufunga tumbo, kukufunga kichwa, kukufunga uzazi, na yale maradhi yanakuingia. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini kifungo chingine al-isti'ana bishayatin, anaweza akakufunga kutumia majini. Ina maana anaweza kutuma jini likaja Marekani, kutuma jini likaja Uingereza, kutuma jini likaja Qatar, kutuma jini likaja Omani, kutuma jini likaja Kenya, kutuma jini likaja Rwanda, kutuma jini likaja nchi yoyote ile, mkoa wote ule ambao upo unaishi. Wa mukhafadhati alkawaqib, kwa sababu yule jini amebebeshwa nyota yako, yule jini amebebeshwa ulwa yako, yule jini ameambiwa nenda kwa fulani kamsababishia matatizo haya. Fahala sihri, basi huu ni uchawi. Wal alati taraha takuna maani, na hizi ni ala, yani hizi ni ala ambazo zinakuja ndani ya mwili wako, zinaleta rabtu, zinaleta vifungo. Ndio maana tukasema wallahi alazim, lazima vifungo hivi tuviondoe kwa dua kubwa nzito kabisa, faku sahar, ambayo tutakuja kuifanya tarehe 3 biidhnillahi tabaraka taala hapa hapa Vikindu kituoni kwetu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka dunia nzima siku hiyo watu wawe hapa, na tunatarajia kuwa live biidhnillahi tabaraka taala katika dua hii, au kama tukuwa live tutakuja kuirusha baadaye YouTube, watu waone jinsi gani dua ilivyofanyika. Kwa hiyo wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, una nafasi kubwa baada ya leo kuandika jina lako. Yaani tuna orodha kubwa ambayo tunaitaka watu waandike katika majina yao, tuweze kuwasaidia na wao watoke katika mitihani mbalimbali. Lengo letu sisi ni kusaidia watu ambao wapo katika Tanzania na wapo katika nje ya Tanzania kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasahihi, na usahihi kwamba liman mahala nazaan ala yaqaa as-sihr, kwamba huyu mtu akishakufungwa na uchawi nukawilu aini, amekuwa amepata kijicho. Mtu akifanyiwa sihri ya kufungwa tayari ameshadhurika huyu, hana maisha anapotafuta, hana maisha anapokwenda, hana maisha anaporudi, maisha yake yanakuwa mtihani sana. Wanuhafidh al-khatab al-alai kan khatabi sihri sanaa yatawassal biha al-inkabi, kwa sababu tayari uchawi ushamuathiri katika hali ya maisha yake. Annaha lilaqa biha, kwamba ushakuja katika mwili wake, la yuwassalu ilaiha illa alhaddi lahu, haujatuma uchawi katika mwili wake ili ukalete raha. Yani wewe ambaye unatumiwa unafanyiwa uchawi hapo, unaniangalia katika channel Nuru Cinema, uchawi haujaja kwa kheri ndani ya mwili wako, ndio maana unakutesa, ndio maana unalia, ndio maana unapiga makelele, ndio maana hulali, ndio maana unaumwa, ndio maana kichwa kinakuuma, ndio maana umechanganyikiwa, ndio maana huna maisha. Tangu usafiri wewe huna ulichofanikiwa kwa sababu ya uchawi. Hala lahu alaqli wa awqatiha wa ikhtariha, na unakwenda kwa wakati, yani mtu anakubonyeza hasa kwa wakati maalum, anakufunga kwa wakati maalum, lakini na athari anayokupa ni kubwa sana, ambayo athari ile itakuwa haina namna jinsi ya kujitoa. Kwa hiyo insha Allah, insha Allah, amara al-ariku lil'ada, tunakuamrisha wewe ili kuondosha haya matatizo biidhnillahi tabaraka wa taala. Nafsi ni shari'at al-khabitha, hivi vitendo vya kikhabithi ambavyo ulifanyiwa katika maisha yako, kutiwa tiwa vitu vya kichawi, tunakuja kuviondosha kwa uwezo wa Allah siku ya Jumapili hapa Vikindu biidhnillahi tabaraka wa taala. Narudia tena, panda gari wapi? Umefika, unatoka katika mji wako wote ule, panda gari, shuka Mbagala. Ukishashuka Mbagala, panda gari ya Kisemvule, shuka Magogo Matatu, ambazo gari hizo zinakuja huko Vikindu na Kisemvule. Shuka Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu, ulizia kwenye dua kila Jumapili wapi, insha Allah utakuwa umefika hapo, au utapiga namba zetu za simu ambazo zinazopita biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kwa wewe mtu ambaye unaishi nje ya nchi, ambaye uko mbali lakini umepata ujumbe huu, basi wewe utakuja WhatsApp, nifate WhatsApp, alafu kuna namba ya M-Pesa iwapo inapita, tutakuelekeza kwamba sadaka yako ili utangie sadaka yako hii hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mahfudhatul jarmi, kwamba mtu huyu taallama taluni wa fil ayati bimithli ma dhaa sahib ma'luuni, kwa mtu akifanyiwa uchawi tayari anakuwa ni mtu ambaye washampa laana. Yani mchawi anaweza kuleta laana kwako, yani laana analaani Mwenyezi Mungu mja, lakini mchawi analaani vipi?
Tabakharu albuhuri nau'an min al-amradhi, akishakutia ile buhuri yake kunuia, ananuia maradhi tofauti ya kufika katika maisha yako. Atanuia kensa, atanuia sukari, atanuia presha, atanuia majini, anachanganya nau'an min al-amradhi, maradhi tofauti ananuia katika alima, wayantahi ila al-ihala ba'ath al-basari, na anatumia mambo yale kwa sababu anajua wewe akinuia mambo yale wewe huwezi kumuona kama yeye ndo alokutia ubaya, si kishajificha, si yuko mbali, si anatumia majini tu. Kwa hiyo yule anayetumia majini sisi tumuadhibu yeye na majini wake, tukasema biidhnillahi. Kwa hiyo inshallah sizungumzie mambo mengi, nitakuja kueleza mambo mengi sana katika siku ya Jumanne biidhnillahi tabaraka taala, nini kitafanyika hapo, lakini tunachokutaka kwamba haya matatizo ya kifungo ambayo umeyapata lazima kuanzia leo hivi sasa hivi tuma jina lako, alafu niambie mimi niko nchi fulani, shekhe, mimi nimeona na mimi tarehe 3 nitakuwa niko huku mbali na sipo Tanzania, nahitaji na mimi nitoe sadaka yangu na utaratibu gani? Jina langu wewe andika majina yako, hata kama una familia majina 30, wewe andike tu katika WhatsApp jina langu kadhaa kadhaa kadhaa, lakini shekhe, nipo taratibu wa kutoa sadaka yako, basi kwambie sadaka yako inshallah, namba yetu ya M-Pesa hiyo, toa sadaka yako biidhnillah. Kuna MoneyGram, kuna Western Union, inategemea na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwezesha kwa ajili ya kufanya jambo hili likawa kheri. Lakini sisi ambao tunaishi mkoa wa Tanzania, nasisitiza yule ambaye anaishi Tanzania afike mwenyewe. Kama unaishi mkoani tatizo, unaweza na wewe ukatuma sadaka yako, lakini kama unaishi hapa hapa ufike mapema. Dua tunatarajia kuanza saa 3 kamili mpaka saa 8 za mchana. Tutasala dhuhuri, tutaendelea dua kidogo kama saa 1 hivi biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.